Yule mwananchi pale nje anakutazama sasa hivi.
Kwa maana
Kujenga Amani ni vuguvugu la mashirika matatu hapa Kenya ambalo lina hususan ni kuangazia nyendo gani wananchi, vijana, kina mama wanahusika katika gurudumu zima la kujenga amani. Kati ya baadhi ya mambo ambayo tunafanya ni kuweza kutoa support kwa Peace Club ama Amani Club zile ambazo ziko katika shule tofauti tofauti kati ya jimbo la Mombasa na jimbo la Kwale.
Project ya kujenga amani imejikita zaidi upande wa Mombasa na Kwale. Hii ni kwa sababu sehemu kama hizi, tukija kwa yale maswala ya radicalization ama violent extremism, sehemu kama hizi ni sehemu ambazo ziliathirika pakubwa. Hivyo basi kukawa na haja ya kuhakikisha wanafunzi wanatolewa katika fikra mbaya kama zile.
That leaves a very
Kuwashukuru sana Kujenga Amani Project vile ambavyo amewezesha walimu hasa hasa wale patrons wa Peace Clubs kuweza kuendeleza zile peace clubs katika mashule. Tunajua kwamba shule nyingi huwa zinakosa resources sometimes. Sometimes pia walimu wenyewe pia wanakosa mafundisho muhimu ambayo wanafaa kuwa nayo kuhusiana na masuala ya amani. Lakini tukipata project kama ya Kujenga Amani inawezesha, inafanya capacity building ya wale walimu na wanaweza kusimamia vizuri zile peace clubs. Pia wanafunzi pia wanapata mafunzo zaidi ya na ideas za vile wanaweza kuendesha programs za peace club katika mashule yao.
Kwale High School na anakuja.
Hizi kundi la amani limesaidia sana watu wengi katika shule yetu, limetusaidia kuweka amani. Kuna wengi walikuwa hawaongeleshani, kuna wengi walikuwa wanaleta vurugu hapa na pale, ikilinganishwa kwamba tumetokea katika sehemu na nyanja mbalimbali. Kwa hivyo sisi kujumuika pale Mama Ngina na amani imeweza kuwa muhimu kwa kuwa imetufanya kuelewa kuwa sote ni wamoja. Haijalishi tumetokea Nairobi, tumetokea Pwani, tumetokea Nyanza, sote ni wamoja na lazima tudumishe amani katika shule.
Vijana, ningependa niwasihi vijana wenzangu ambao kwamba ni umri wangu, ya kwamba amani ni muhimu. Wengi wetu tumejitosa katika makundi ya watu wa vipanga, wengine wetu tunatumia madawa ya kulevya, wengine wetu tumekuwa tukipora watu katika maduka yao. Niwaambie tu kwamba mimi kama kijana nitarajia kuwa kiongozi wa kesho, mwanahabari wa kesho, ya kwamba hiyo sio tabia halisi.
Ongezeko wa mimba za mapema endelea kushuhudiwa.